Amen.
Shika mkono mwenzako, msonge mbele. Mshike tumwambie kwa upendo wa Pastor Amwayi, tusonge mbele.
Hallelujah. Kwa upendo wa pasi, songa mbele.
Mbele.
Tusonge mbele.
Mbele.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako usibanduke.
Usiondoke.
Usiondoke.
Mwambie usiondoke.
Usiondoke.
Hii ni Jumatano ya kwanza ya 2025.
Hii ni chumba.
I think the first Wednesday.
Yeah.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Ambapo ni tarehe 8 on Wednesday. Number 8 means a new beginning. Hallelujah. David was number 8. David alikuwa mtoto wa nane. Hey, David alikuwa number 8.
Hai.
Leo ni tarehe 8.
Eh?
Nina declare katika jina la Yesu, chochote ambacho umekuwa ukihitaji, Bwana akaanze mwanzo mpya. Hiyo ndoa umetamani, ninatangaza Bwana akakupe mume katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hiyo biashara umetamani, ninatamka Bwana akakutendee, akakupe fedha katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya muda na kwa sababu ya speaker, allow me the book of Genesis chapter 3 verse 7. Genesis chapter 3 verse 7. Haraka haraka mtumishi. Genesis chapter 3 verse 7. Nawapenda sana na Levite nawapenda, tunapendana. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Nataka nichukue dakika 30 ama 25 nitakuwa nimekamilisha.
Tusomee.
Genesis chapter 3 verse 7.
Nasema hivi, wakufumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupumuka. Adamu na mkewe wakajificha katika mti wa bustani.
Nataka tuwe namba 7 peke yake mtumishi. Ehe.
Wakafumbua macho wote wawili wakajijua kuwa
Wakajijua kuwa wako uchi.
wako uchi. Wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo.
Hebu ruka John chapter 21 verse 7. John chapter 21 verse 7. John chapter 21 verse 7.
John chapter 21 verse 7, Biblia inasema hivi: Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Alijifunga vazi maana alikuwa uchi.
Uchi.
Nenda in the book of Zechariah chapter 3.
Zakaria chapter 3. Haya.
Zechariah 3.
Chapter
3. That's from verse 1 mpaka pale 5. Bio bio. Verse 1.
Zakaria Abraham kutoka Onyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Fika tu hapo mtumishi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana majeshi Ninaomba ukaonekane Bwana majeshi, uniondoe wewe uonekane.
Yes.
Wacha hili neno linapoenda kutamka Bwana likabariki mtu.
Yes.
Wacha hili neno tunapoenda kuongea kwa watu hawa likakosoe mtu. Wacha hili neno tunapoenda kuongea Bwana majeshi likatengeneze njia katika maisha ya mtu mmoja mahali hapa.
Yes.
Wacha hili neno Bwana majeshi, hili neno likafanya mtu akainuliwe katika kiwango cha juu.
Jesus.
Tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Asante Bwana, jina lako lenye nguvu, lenye baraka. Kwa yote tunaomba na kuamini.
Amen.
Piga Bwana makofi.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The spirit of nakedness.
Roho ya uchi.
Hicho ndicho kichwa chetu leo.
Siku.
The spirit of nakedness.
Roho ya uchi.
Roho ya kuwa uchi bila nguo.
Mhm.
Hallelujah.
Amen.
Mahali tumesoma Adam alipokula tunda, Biblia inasema wakaingia kujificha katika bustani. Walipoingia katika bustani, hawalifikiria kwamba Mungu hawaoni. Wakawa wamejificha kwenye mti wa mkuyu, wakawa hawawezi kuondoka kwenye pale. Walikuwa wamejificha kwenye mti wa mkuyu.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Walikuwa wamejificha kwenye mti wa mkuyu. Piga mwenzako high five, mwambie jioni ya leo sitajificha kwenye mti wa mkuyu, sitajificha kwenye dhambi. Jioni ya leo sitajificha, sitajificha, sitajificha kwenye mti wa mkuyu.
Itajificha.
Biblia inasema ya kwamba wakasikia sauti ya Bwana in the garden, katika bustani. Waliposikia sauti ya Bwana wakaingiwa na uoga, wakajificha bustani. Walijua ya kwamba wameasi, walijua ya kwamba wametenda dhambi, walijua ya kwamba hawa watu lile vazi ambalo walivalishwa mbeleni sio lile tena ambalo wako nalo. Maana vazi ni utukufu wa Bwana. Vazi linamaanisha utukufu wa Bwana.
Amina.
Vazi linamaanisha utukufu wa Bwana.
Amen.
Jioni ya leo nina watu wanatembea, kuna watu wengi wanatembea, lakini vazi ambalo walivalishwa hawana tena, maana wako uchi.
Hallelujah.
Ndio.
Pigia Bwana makofi. The spirit of nakedness. Ambia mwenzako usilale class.
Usilale class.
Nataka tuhubiri wote tuonekane kwamba we are alive. Hallelujah.
Amen.
Nataka tuonekane kwamba we are alive. Hallelujah. Baba, if we are alive. Hallelujah. Nyamaza ujikunje ni kama kwamba. Hallelujah. Hallelujah.
Hey! Amina.
Maandiko inasema in the book of Deuteronomy chapter 7 ya kwamba Mungu akawatoa wana wa Israeli alipokuwa amewatoa katika mji wa Misri, walipokuwa wametoka pale, Biblia inasema Mungu akawaambia, mtatoka nimewatoa, lakini mbele yenu kuna mataifa saba.
Yes. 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 Yeah. Yes. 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 Yes.
Hayo mataifa saba ni makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Hayo mataifa saba ni makuu kuwaliko.
Hallelujah.
Tazama, tumesoma Genesis chapter 7, tumekuja tumesoma John chapter 20, 21 verse 7, na hayo ni mataifa saba.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yeah.
Jioni ya leo kuna mtu ambaye ameokoka lakini anapigana na mataifa saba. Kuna mtu ambaye ameokoka lakini anapigana na mataifa saba. Mataifa saba yamefungwa urithi wako. Haya mataifa saba yamekufungia baraka zako. Haya mataifa saba yamekufungia njia zako. Haya mataifa saba yamekuzuia muujiza wako. Haya mataifa saba yamekuzuia ndoa yako. Haya mataifa saba yamekuzuia biashara yako. Hayo mataifa saba, hayo mataifa saba yamekuzuia baraka.
Yeah. Hallelujah.
The spirit of nakedness. Hiyo roho inangoja wakati umetumikia Bwana, ama inakungoja wakati Mungu anaandaa kukubariki. Hiyo roho iliangamiza kizazi chenyu, inaamuka, inakuondoa utukufu wa Mungu, unabaki empty, unakuwa naked.
Yes.
Roho inangoja tu wakati Amwayi anaelekea kubarikiwa, wakati nimejiandaa muujiza wangu, kuna uwezekano nimeteseka 2024, lakini tunapoingia 2025 hiyo roho tunaikata, tunavunja katika watu wetu wa motorbike.
Yes.
Unaingia mahali unaulizwa umepaki wapi gari, wengine wamekudharau kwa sababu ya motorbike, wamekuona katika hiyo hali, maana shetani anakutoa the glory of the Lord. Shetani anakukamua, shetani huwa anakukamua polepole, anakukamua polepole.
Shindwa katika jina la Yesu.
Gonga mwenzako high five, mwambie mwambie leo hii nitatembea kwa utukufu mwingine, kibali kingine, kibali kingine, nitatembea kwa uzima mwingine, kwa uzima mwingine, kwa utukufu wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwani kwa nini Mungu alikubali the seven nation, mataifa saba ikalie wana wa Israeli?
Ndio.
Ukiteremka pale chini verse chapter 7 verse 22, Biblia inasema Mungu akawaambia, haya maroho nitawaondolea, lakini pole pole, pole pole, pole pole.
Yes.
Haya maroho nitatoa, lakini pole pole.
Pole tu.
Haya maroho nitatoa, lakini polepole. Kumaanisha ya kwamba umasikini ambao unapitia, Mungu siye eti ajui, lakini atakuondolea polepole. Kumaanisha ya kwamba hiyo roho ya chuki ambayo umewekewa, ambayo unapitia, siye eti Ebeneza haoni, lakini anakuondolea polepole, anakuondolea polepole, anakuondolea polepole. Haleluya!
Yes. Ndio. Preach it.
Anatoa polepole,
Anatoa. Ndio.
God anajua babu yako alipitia, anajua your grandmother alipitia, anajua your uncle alipitia, lakini anakuondolea polepole through prayer and giving,
Ndio. Pole katika jina la Yesu. Ndio.
polepole.
Pole pole.
Adam, mali tulisoma pa kwanza, Adam, Mungu alipomuona Adamu amejificha kwenye mkuyu, Biblia inasema Mungu akamwambia, nani amekwambia ule tunda?
Amen.
Mungu akamuuliza swali, nani amekwambia ule tunda? Biblia inasema Adamu akasema, ni huyu mwanamke ulionipa, huyu mwanamke ulionipa. Kumaanisha ya kwamba kuna watu hapa Mungu anapanga kuwabariki, lakini anasema babu yangu alikufa maskini, babu yangu alikufa maskini, mjomba wangu alikufa maskini, mimi siwezi kubarikiwa. Kwetu hatujawahi nunua gari, kwetu hatujawahi nunua pikipiki, tuwezi kubarikiwa. Toka kwenye mkuyu.
In Jesus name.
Watu wamejificha kwa mkuyu, watu wamejificha, kama ni dada ama wanaume.
Ndio.
Wengine tumeweka makeup, wengine tunatembea tunabadilisha, lakini tumejificha kwa mkuyu, tumejificha kwa mkuyu. Mahali tulisoma in the book of John chapter 21 and verse 7, inasema Yesu akawa amepaa, Yesu akawa amepaa, amerudi mbinguni. Maana ilisemekana apaa, ilifika wakati Yesu apaa, ilifika dakika Yesu apaa. Biblia inasema ya kwamba, andiko inasema ya kwamba alipopaa Petro na wanafunzi wote, Petro akatoka kurudi paka, sema nitaenda kuvua samaki. Mimi nilikuwa mwenye samaki, nitaenda kuvua samaki, nitaenda kuvua samaki. Zile vazi Yesu alikuwa amemvalia, Petro akatoa, Yesu akampata kwa uchi.
Yes.
The spirit of naked imeangamiza watu, imeangamiza watu, imeangamiza watu.
Kabisa.
Hiyo roho imemaliza watu. Binti anaoleka vizuri, husband anaanza kumuita baby, anaanza kumuita honey, anaanza kumuita the only beans, anaanza kumuita the only anaanza kumuita, lakini kwa sababu Anti yake hakuwahi oleka.
Aha.
That spirit inakuja na mtoa kwa ndoa,
Aha. Roho ya kula uchi.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe in Jesus' name. Jina la Yesu.
anabaki uchi.
In Jesus' name.
My brother ananunua motorbike. All of a sudden bike inagongwa na gari, anarudi square zero, ameanza kukomboa bike.
Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Ile utukufu wa baraka ambayo Mungu alikuwa amemwanza kumweka,
Unaondoka ushindwe katika jina la Yesu. Kwa loan.
anarudi kwa loan.
Hey, huyo alifanya.
Hey. Hey.
Nikataa kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inasema ya kwamba Petro akaambia marafiki zake, akaambia the other disciples, wanafunzi wengine.
Aha. Aha.
Maana kumbuka in the book of Luke, Matthew chapter 16, Biblia inasema Yesu akawa ameprophesy, amesema juu ya Petro atajenga hekalu.
Aha. Aha.
Na the same Petro ambaye alikuwa amewekewa, the same Petro amerudi kufish.
Ay. Hey. Hey.
That is an error.
Oh. Aha. Aha.
Kitu ambayo inatuangamiza wapendwa,
Aha.
kitu ambayo inatuangamiza
Aha.
ni kushinda in the spirit of circle.
Roho ya kukaa mahali pamoja, roho ya mzunguko.
Ya ku back and forth. Aha.
Hey!
Roho ya kusimama mahali pamoja.
Wapendwa, leo tumetoka na nguvu.
Ndio.
2024 tumetoka na nguvu.
Yes.
Wengine wanaulizana hao watu wako na miezi mitatu tu.
Yes.
Tunapoelekea 2025, hiyo roho imerudi, inataka kuinuka.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. In Jesus' name.
In the name of Jesus.
In Jesus' name.
Tunakosema Bwana Yesu, roho yote ya kiburi, roho yote ya umaskini, roho yote ya kukataliwa, roho yote ya umaskini tunavunja katika jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Piga makofi kwa kuvunja hiyo roho. Haitainuka. Haitainuka.
Katika jina la Yesu Kristo. Haitaendelea. Tunaikataa katika jina la Yesu. Jesus in Jesus' name. Busana la Baba, thank you Jesus.
Mahali tumesoma in the book of Deuteronomy chapter 7, the seven nations they represent our character.
Yes. Ndio.
The seven nations represent our character.
Tabia zetu. Ndio. Mataifa saba ina.
Wapendwa, Bwana msikii hii. Seven nations represent our character. Hallelujah.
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 The seven nations. Nation number one. Nation number one.
Mataifa saba.
Nipatie nisomee
Taifa la kwanza, taifa la kwanza.
kwanza, nisomee hiyo mataifa. Nisomee hiyo mataifa haraka ndio tujue. Msione nasema mambo yangu tu. Nisomee taifa la kwanza.
Okay.
Deuteronomy chapter 7 verse 1.
Chapter 7 verse 1.
Ndio mtumishi.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Niko na dakika 5, 5 minutes.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako atakapotia katika nchi uendako kuimiliki.
Wakati uliokoka, wakati Mungu alikupeleka katika nchi ya wokovu kamiliki,
Ndio. Atakapo,
ambaye Bwana alikupeleka wakati uliokoka, imebeba maziwa na asali.
ndio. Yes.
Maziwa na asali, the word of God.
Maziwa na asali. Yes.
Na maziwa it's the word of God, but asali
Maziwa ni ya Mungu.
ni wokovu wako.
Yes.
Ukiwa ndani ya Yesu ni raha wapendwa.
Yes.
Ukiwa ndani ya Jehova ndio raha wapendwa.
Yes.
Unakunywa maziwa na unakunywa asali. Wakati ulitoka Misri haukuona maziwa wala hukuona asali, lakini wakati uliingia, wakati uliokoka.
Ndio. Taifa la kwanza, tusome. Taifa la kwanza linaitwa Muiti.
Taifa la Muiti, hilo taifa la Muiti Biblia inasema aliwaambia, ninawapeleka in the promised land.
Yes.
Lakini watu ambao wako mahali pale ni wakubwa kuwaliko.
Ndio.
Wahiti. Mbona wakubwa kuwaliko? Mungu mwenyewe alisema ni wakubwa kuwaliko. Wakubwa kuwaliko ni kumaanisha wakati umeokoka hata mapepo haikuogopi.
Ndio.
Mapepo haikuogopi. Hauwezi kuogopewa. Hii roho ambaye ni roho ya umaskini inakukumba. Nilisikia mahali mtu napita, mtu anasema watu ambao ni waloko wanakuanga ombaomba. Wanakuanga ombaomba, hao watu hawananga kitu. Ni hiyo spirit ya Muhiti inatukula polepole.
Ndio. Shindwa katika jina la Yesu.
Kichwa inafika mahali, imefika mahali umeanza kukopa hata pesa ya mafuta. Mpendwa, inafika mahali unaanza kukopa pesa kuweka bike mafuta.
Hiyo ni hatari sana. Hiyo roho ishindwe. Ishindwe hiyo.
Wewe umeokoka, unaanza kuulizana, Mungu, mbona nimekosa fare? Ninaenda mahali lakini sina fare. Mungu, mbona usiprovide fare? Ni hiyo taifa la Muhiti.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Taifa la Muhiti limetuandama, lakini nashukuru Bwana.
Yes.
Yes.
Mahali nimesoma pale kwa chini 22, Bwana akasema ataondoa.
Ndio.
Bwana akasema ataondoa.
Ndio.
Andiko inasema in the book of John chapter 9 ya kwamba huyu mtu alipokuwa amekaa kando ya barabara, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza ni nini kimefanya huyu? Yesu akawaambia hatujui, lakini nyinyi Biblia inasema wakamuuliza mambo yote, lakini Biblia inasema Yesu akawaambia limefanyika ndiposa kazi ya Bwana iweze kudhihirika.
Kutendeka.
Limefanyika mpendwa, ndiposa kazi ya Bwana iweze kudhihirika.
Yes. Jesus.
Hali ambayo unapitia ni kwa sababu wakati utabarikiwa uwe na ushuhuda kuambia watu.
Hey.
Mungu amekubali ukose hiyo ndoa, wakati utafanya harusi Mungu ajue, watu wajue kwamba Mungu wako wetu, Mungu wetu wako live, Mungu wetu wako live.
Hallelujah. Yes. Hey. Yes.
Amekubali ukomboe hiyo motorbike kwa muda, ukomboe hiyo motorbike kwa muda, lakini wakati utanunua yako itakuwa ushuhuda.
Jesus. Yes. Amen.
Chochote ambacho unapitia Baba yetu anajua.
Yes.
Hali yote ambayo unapitia Mungu anatazama, Mungu anatazama.
Yes.
Piga mwenzako high five, mwambie Jehova anajua,
Jehova anajua. Amen.
Anajua.
Mungu anajua. God knows.
Bwana anajua,
The Lord knows.
Bwana anajua.
Yes. Mungu anajua.
Maana Biblia inasema ya kwamba wakati aliingia ndani ya maji, alipoingia ndani ya maji, Yesu akaonekana wakiwa ndani maji.
Ndio. Amen.
Wakiwa ndani ya maji, Yesu alipoonekana alichukua samaki moja waliovua akatengeneza kitoweo.
Ndio.
Kwa nini Yesu anatengeneza kitoweo?
Wakule pamoja.
Yeye mwenyewe aliandaa fish akatengeneza wakule pamoja.
Ndio. Yes.
Why is it alitengeneza fish wakule pamoja? Ilikuwa ni agano mpendwa. Ilikuwa ni agano. Jesus was making the covenant with the disciples. Maana wamegeuka wamerudi kwa njia yao, wamegeuka wamerudi kwa mambo zao. Lakini Yesu akasema ninatengeneza kitoweo ili watu hawa wakabadilike, ili watu hawa wakajua nilifufuka. Wengine walikuwa wameenda Emau, wengine walikuwa wamepotoka. Jioni ya leo mpendwa, sina kitoweo ya kutengeneza, lakini kitoweo ambacho ninacho ni neno la Jehova, ni neno la Jehova.
Yes.
The Bible says in the book of John ya kwamba vyote vitapita, lakini neno litabaki.
Yes. Itasimama.
Vyote vitapita, lakini neno litabaki. Nimekuja kutengeneza kitoweo cha neno la Bwana mahali hapa.
Yes.
Nimekuja kutengeneza kitoweo cha neno la Bwana mahali hapa.
Yes.
Hallelujah. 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 Tulisoma the book of Zakaria.
Yes.
Inasema Zakaria akafanya dhambi mbele ya Bwana, na sio dhambi, lakini alipopitia hiyo hali ambayo alipitia hali ngumu, Biblia inasema ya kwamba shetani akakuja kutaka kumwaibisha Zakaria. Maana Zakaria alikuwa uchi, alikuwa ametolewa the glory.
Kabisa.
Wapendwa, kuna watu ambao ni maskini, si mapenzi ya Mungu. Kuna watu Wametafuta ndoa kwa muda lakini hawajapata, si mapenzi ya Mungu. Kuna watu wamefungua biashara, wanaomba Mungu akaupanue. Wamekaa kwa hiyo biashara miaka mingi, sio mapenzi ya Bwana.
Yes.
Maandiko inasema the book of Isaiah 59 ya kwamba jicho lake sio nzito, sikio lake sio nzito, jicho lake sio eti halioni, bali kubarikiwa kwako maybe inaweza kuwa ni dhambi ambayo wewe ulitendewa na babu zenyu.
Yes.
Hiyo dhambi inakukula, inafanya uko uchi katika umaskini,
Shindwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen.
inafanya uko uchi. Nashukuru Bwana, maana huyo mtu Zakaria alipokuwa ametolewa vazi, maandiko inasema alikuwa ametolewa vazi na mwovu shetani. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ametolewa vazi, maandiko inaniambia ya kwamba Mungu akatuma malaika, Jehova akatuma malaika.
Yes.
Nina komandi vazi ambayo ilitolewa leo tukufu, Bwana akatume malaika ile vazi ambayo ilitolewa ya kutooleka, Bwana akatume malaika ile vazi iliyotolewa ikafanyika ukakuwa maskini.
Amen. Yes. Yeah.
Ninaomba Bwana akakutumia, Bwana akakutumia malaika.
Yes. Amen.
Jioni ya leo malaika wakuje, jioni ya leo ukabarikiwe, jioni ya leo ukainuliwe, jioni ya leo ukaone uwepo, ukaone ushindi wa Bwana, ukaone kibali cha Bwana, ukaone baraka za Bwana.
Amen. Yes. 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 Uh-huh. Yes. Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus.
The spirit of nakedness.
Roho ya kuwa uchi.
Kuna watu ambao wanatembea lakini wako uchi. Kuna some of the servants of God walivuma lakini sasa wako uchi. Si mapenzi yao. The seven nations imewakula.
Mataifa saba.
Mungu alipojaribu kutoa, ukainua pembe, ukanunua Prado, ukanunua gari kubwa, ukanunua. Una wimbo inaimba ati mbona ninakaa kijiji na hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
The seven nations.
Mataifa saba.
Kuna watu leo hii hao mataifa imewakalia. Kama uko pale ulitamani kuokoka, lakini kuna taifa, nikisema nitaje hayo mataifa yote tutaenda mpaka saa 5, lakini nimetaja tu mmoja, taifa la umaskini. Ukitamani kuokoka, huna hata kiatu, huna hata mavazi, watu wanakukataa kwa sababu ya umaskini. Uko hapo unatamani kuokoka, unatamani kuokoka. Nina command malaika jioni wakakuleta kwenye madhabahu hii, wakakuja kwenye madhabahu hii, maana utakombolewa kwenye madhabahu hii, utainuliwa kwenye madhabahu hii, utabarikiwa kwenye madhabahu hii, utabarikiwa kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu.
Yes. Mighty name of Jesus. Yes. Jesus. Yes. Amen. Amen. The mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Wapendwa, usiishi kwa maisha ya watu unasema oh, kwetu tulikuwa maskini itakuwa tu maskini. Hapana, wacha kusema, kwa sababu Biblia inasema Adamu akaambia Mungu, ni mke uliyenipa.
Toka hapo.
Badala ya kuface God, angeface Mungu, aambie Mungu, nimekula tunda lakini naomba msamaha.
Akaraumu mke. Msamehe.
Hiyo tu. Hatungekuwa tunapitia hii wapendwa.
Ndio.
Haungekuwa unahangaika na motorbike. Haungekuwa unapitia hiyo.
Ndio.
Haungekuwa unapitia hiyo.
Jesus.
Lakini Biblia inasema Mungu akalaani, akamwambia Adamu, utakula kutoka kwa jasho lako.
Ndio.
Na akaambia mwanamke, utazaa kwa uchungu. Na akaambia joka, kwa sababu umewadanganya hawa wakakula tunda, utatembea kwa tumbo lako.
Kila wakati.
Utatembea kwa tumbo lako.
Nakula kwa
Kumaanisha hiyo wakati shetani alikuwa na miguu ya kukimbia, ile joka lilikuwa na miguu ya kukimbia, lakini linatembea kwa tumbo.
Ndio.
Ile joka ndio limekatalia baraka zako, linatembea kwa tumbo, limekatalia ndoa yako, linatembea kwa tumbo, linakatalia baraka zako, linatembea kwa tumbo, linakatalia baraka zako. Jioni ya leo tunakataa, jioni ya leo tunakataa katika jina.
Father, you are worthy.
Songa mbele hapa tuombe tukamalize.
Hallelujah.
Songa tu mbele tuombe kama unataka kuokoka. Na kama uko na hitaji, hauna kazi, tumeanza January, hauna tumaini la kazi. Songa hapa niweze kwa kunenea baraka. Utapokea kazi. Utarudisha ushuhuda. Hii madhabahu imebariki watu.
Amen.
Kuna watu walikuja bila kazi, lakini wamepata kazi.
Ndio. Ndio.
Kupitia kwa hao watu wa Gwanda wamepata kazi.
Yes.
Kuna watu walikuwa hawana ndoa, lakini Bwana amewapa ndoa.
Yes. Ndio.
Njoo hapa mara moja tuombe pamoja. Njoo tukaombe pamoja. Inua tu mikono yako juu tunapoabudu. Uko pale, unataka kuokoka, njoo, njoo, njoo. Njoo tukaombe pamoja. Lakini tunapoendelea kuabudu hiyo wimbo, uko pale unataka Bwana akubadilishe. Uko pale uko na hitaji, njoo mara moja tukaombe na wewe. Tunapoanza 2025, kama bado ni mwaka mbichi, hautakuwa kuteseka tena. Hautateseka tena. Bwana atakuweka huru. Bwana atakuweka huru. Asante Bwana. Uko pale, nataka mletee huyu ndugu kipaza sauti. Na brother, umechagua jambo lililo njema. Haleluya, Bwana asifiwe. Majina unaitwa nani?
Naitwa Oscar Juma.
Osi Juma.
Oscar Juma.
Oscar Juma.
Ndio.
Umekubali kukombolewa jioni ya leo.
Ndio.
Pigia Bwana makofi mpendwa. Unajua usipopiga makofi, pigia Bwana makofi.
Hallelujah. Oh my God.
Maana malaika wameshangilia mbinguni zaidi kuliko wewe. Malaika wamefurahia. Maandiko inasema in the book of Luke chapter 15, the lost son alitengenezewa garamu, wakasherekea maana amerudi. Huyu amerudi. Wapigie makofi ya shangwe.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Unasema unaitwa nani?
Oscar Juma.
Oscar, sema Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo, ninaomba Bwana ukanikomboe.
Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo. Naomba Bwana ukanikomboe.
Shetani amenitumia kwa muda, lakini leo hii
Shetani amenitumia kwa muda,
Lakini leo hii naleta maisha yangu mbele zako.
naleta maisha yangu mbele zako. Kuanzia leo nitafanyika mwana.
Kuanzia leo Nitafanyika mwana.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Baba Mungu muumba mbingu na nchi,
Father,
asante kwa ajili ya mtumishi huyu Bwana Oscar.
yes God. Yes, Father.
Shetani amemtumia kwa muda, amemtesa kwa muda, lakini leo hii ameona ni vyema akimbie kwako, jinsi maandiko inasema in the book of Matthew chapter 11 verse 28, alikuwa amebebeshwa mizigo mizito, lakini leo hii ameleta kwako, maana nira yako ni nyepesi. Ameleta kwako mizigo hii, maana nira yako ni nyepesi.
My God.
Baba, tunapoanza mwaka huu leo ikiwa tarehe 8 mwezi wa Januari, ninatamka Bwana majeshi ukamtazame.
Baba. Yes.
Ninatamka Bwana mjeshi ukamuinue.
Baba.
Vile ameleta maisha yake mbele zako.
Yes.
Ninatamka leo hii katika nyumba yao Baba, ukamuinue na ukambadilishe.
Baba. Yes.
Jioni ya leo Baba, tunatangaza baraka katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Oscar, karibu, pigia Bwana makofi anapo.
Hallelujah.
Asante. Nichukulie namba yake kipaza sauti nini, nichukulie namba yake na majina lake. Ona yule, habari yako? Unaitwa nani? Unaitwa Mary. Ungekubali Yesu? Pigia Bwana makofi.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
The mother of Jesus ako katikati yetu. Mama wa Yesu ako katikati yetu. Hallelujah. Pigia Bwana makofi.
Mary, Mungu anaenda kukuinua vile umekubali maisha yako kumleta kwa Jehova. Ninapotazama maisha yako, unapitia hali ngumu, hata saa zingine huna mahali pa kulala, lakini natamka vile umeamua kufuata Yesu, Mungu anaenda kukutendea katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja mbele zako, nikomboe.
Yesu, jioni ya leo nimekuja mbele zako, nikomboe.
Nimekaa kwa minyororo, minyororo ya dhambi, nimeteseka kwa muda, lakini leo hii Baba ninaomba nakili majina yangu kwenye kitabu cha uzima, ukafuta majina yangu kwenye kitabu cha mauti.
Nimekaa kwa minyororo, minyororo ya dhambi, nimeteseka kwa muda, lakini leo hii Baba, ninaomba nakili majina yangu kwenye kitabu cha uzima, ukavute kwenye kitabu.
Kuanzia leo nimekombolewa.
Kuanzia leo nimekombolewa.
Haleluya, haleluya. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, tazama namleta Mary mikononi mwako. Baba, ni wewe umemuita mahali hapa, tunajua ni wewe umemjua kuzaliwa kwake na kuishi kwake. Baba, sisi hatujui, lakini wewe unajua. Tazama, kuanzia leo Bwana, ninatangaza uzima ndani ya maisha yake. Kuanzia leo Bwana majeshi, ninatangaza kibali juu ya maisha yake.
Jesus.
Vazi alilovalishwa la madharau, vazi alilovalishwa la chuki, vazi alilovalishwa la umaskini, jioni ya leo tunaondoa katika jina la Yesu.
Yeah. Katika jina la Yesu. Yeah.
Jioni ya leo tunakataa katika jina la Yesu.
Baba. Yes.
Baba, namkabidhi mikononi mwako, namleta mikononi mwako, namkabidhi mbele zako.
Yeah. Yes.
Jioni ya leo ukamkomboe, jioni ya leo ukamkomboe, jioni ya leo ukabadilishe, ukamvishe vazi la kibali katika jina la Yesu.
Father. Yes. Yes, God. Baba.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Ona mtumishi wa Bwana akuandike namba yako na jina lako. Kama huna simu, peana tu namba yako na atakwambia mahali tutakuwa kesho kwa ibada. Pigia Bwana makofi kwa sababu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Ah, glory to God.
Asante Bwana. Asante Bwana. Baba, tunakushukuru kwa yale unatenda.
Nakupenda Bwana.
Si kwa nguvu zetu bali ni kwa ajili ya uwepo wako.
Kwa ukuu wako Bwana.
Asante Ebeneza.
Ndiyo Yesu.
Umetaka mji huu vijana wakombolewe.
Ndiyo Bwana.
Umetaka mji huu wazee wakombolewe.
Ndiyo Mfalme.
Umetaka mji huu wamama wakombolewe kupitia Levite.
Ndiyo Bwana.
Baba, tunaomba kibali chako, tunasema asante.
Shuka Bwana.
Inua watu wako, badilisha mji huu, bariki watu wako.
Inua. Badilisha. Bariki Bwana.
Roho yote ya kuangamiza vijana tunakataa katika jina la Yesu.
Tunaiteka nyara. Tunaiteka katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jina lako unaitwa nani? Stefano aliyerushwa mawe amesema hawezi kuanza mwaka akiishi vile tena. Amekubali Yesu. Asante Bwana. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo, ninaomba uandike majina yangu katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo, ninaomba
Ninaomba ukabadilishe maisha yangu kuanzia leo.
ninaomba ukabadilishe maisha yangu kuanzia leo.
Baba nikomboe kuanzia leo.
Baba kuanzia leo.
Bwana nitumie kuanzia leo.
Baba nitumie kuanzia leo.
Baba nitetee katika jina la Yesu.
Baba nitetee katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba wewe Mungu muumba mbingu na nchi. Maandiko inasema Bwana majeshi, the book of Luke chapter 50, wakati mwana mpotevu aliporudi kwako ulimvalisha pete na vazi na ukavalisha chepeo. Tazama, anavalisha huyu ndugu Steve vazi mpya jioni ya leo, na mkabidhi mikononi mwako.
Ndiyo Bwana.
Tazama Bwana majeshi, ndugu huyu Steve ukampe haja ya moyo wake.
Mpe Bwana.
Tazama Bwana majeshi, namleta mbele zako
Ndiyo Yesu.
jioni ya leo Bwana, mkampokee jioni ya leo, ukampokee. Naona Roho wa Bwana akisema the spirit of apostolic iko juu yako. Mungu anaenda kukuinua na anaenda kukutumia katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Utakumbuka haya madhabahu siku moja, wakati Bwana atakuwa amekuinua. Baba, tazama na mkabidhi mbele zako Jioni ya leo Bwana, majina yake Baba ukayafuta kitabu cha mauti. Baba, ninaomba kibali ambacho kiko juu yake. Baba, ninaomba ukampe haja ya moyo wake, chochote ambacho ametamani Steve ukampatie. Tazama Bwana, anahitaji kazi, ninaona akitafuta kazi. Baba, ninaomba ukampe kazi katika jina la Yesu, akafanyike mwangaza katika jamii yao, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Asante. Ona wewe mtumishi wa Mungu akakuandike jina na namba yako ya simu. Tushikaneni mikono tunapoenda kufunga mkutano. I believe hakuna mtu mwingine
Aliye na hitaji yoyote unaweza songa.
ambaye hakuna ambaye ako na hitaji.
Kama uko na hitaji songa tu mbele.
Asante Bwana, asante Bwana. Naona katikati yetu kuna mtu amepitia hali ngumu 2024 na alipoingia hii 2025. Asante Bwana, asante Jehova. Baba, wewe Mungu unayenena, najua Bwana kupitia hii madhabahu.
Sema ni Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu anaweza na naamini Mungu hutenda miujiza na hufanya njia mahali hakuna njia. Kuna jambo nataka mniombee, lakini sitawaambia. Mungu najua anaenda kutenda, nitakuja kutoa ushuhuda hapa.
Asante, asante mtumishi. Nataka wapendwa wachungaji wote ambao tuko hapa, tuinue mikono kwa huyu ndugu. Kuna madhabahu ambayo iliinuka kwa the family, kwa wazazi wake.
Thank you, Lord.
Kuumwa kwa tumbo sio jambo la kawaida. Hiyo ni roho, ni roho ya generational spirit. It's a generational spirit. Maana hiyo roho iliangusha baba yako, haitakuangusha.
Katika jina la Yesu tunateka nyara hizo roho,
Baba, ninakemea, nakataa, ninateka nyara, navunja hiyo roho ya ukoo, naharibu hiyo madhabahu ya kuuma kwa tumbo, tunaing'oa, tunakataa katika karabosi kayabo.
roho za ukoo, madhabahu ya kuzimu tunaharibu katika jina la Yesu. We in the mighty name of Jesus.
We break it down by the power of the Holy Spirit.
In the mighty name of Jesus. Yes, Lord.
Tunaharibu katika jina la Yesu.
Tunavunja
Tunaita uwepo wa Bwana, tunaita kibali cha Bwana, tunaita uzima wa Bwana.
ndio Bwana, nguvu za Bwana, ndio Yesu.
Jesus, the blood of Jesus, come and reign.
Kama ndio shuka, safisha, safisha, safisha.
Damu ya Yesu ikashuke, ikasafishe, ikasafishe tumbo hili, ikasafishe tumbo hili katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Hataumwa tena, hatakufa.
Hata uma. Ndio Bwana.
Long life is your portion in Jesus' name.
Yes, Lord. In the mighty name of Jesus.
Father, we pray and we believe in Jesus' name.
Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi. Baba, tazama mtumishi wako, tunamleta mbele zako.
Thank you, Lord. Thank you, Abba Father.
Wewe ndio umejua katika roho, wewe ndio unajua hitaji la moyo wake, wewe ndio umejua tamanio la moyo wake.
Unajua Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu
Ninamkabidhi mbele zako jioni ya leo chochote ambacho kimepangwa mbele yake.
kwako Bwana,
Baba, ninaomba ukafungue malango, ninaomba ukafungue malango.
ndio Yesu. Fungua Bwana, fungua milango katika jina la Yesu.
Hakutaondokea vizuizi katika jina la Yesu, hakutaondokea nguvu za giza katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Jina la Yesu.
Ninamkabidhi mbele zako, maana amejua kwako kuna baraka.
Ndio Bwana, kuna msaada.
Asante Bwana, jina lako lenye nguvu Najua kesho ataleta ushuhuda katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Asante Bwana, maana ninaona umemtendea.
Asante.
Mtumishi wako amejua unaenda kutenda.
Tenda.
Anajua unaenda kutenda.
Tenda Bwana.
Maandiko inasema in the book of Job chapter 28 and verse 6 ya kwamba kuna njia mingi ambazo zimekanyagwa na wanyama, lakini kuna njia moja haijawahi tazamwa hata na tai.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tai akiwa juu akipaa hajawahi tazama hiyo njia.
Hiyo njia.
Roho wa Bwana ananiambia anaenda kutengenezea hiyo njia ambayo haijawahi kanyagwa na wanyama, haijawahi tazamwa na watu wabaya.
Hiyo njia. Hiyo njia. Hiyo njia.
Hiyo njia inaenda kufunguka.
Hiyo njia.
Hiyo njia inaenda kufunguka katika jina la Yesu.
Hiyo jina la Yesu.
Maybe kuna njia zilifunguka wakati wa kale, maadui wachawi wakaona wakateka hizo njia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kuna njia zilifunguka, maadui wakaziona wakateka, lakini maandiko inasema kuna njia hiyo hata wanyama hawajaiona.
Ndio Yesu. Kuna njia. Ndio Bwana.
Hiyo njia Bwana amekutendea mtumishi wa Mungu, akakutendea haja moyo wako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Fungulie. Ndio Bwana. Amen.
Pigia Bwana makofi. Asante, asante, asante. Mtumishi wa Mungu, tushikane mikono napokaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Ireri, njoo mkatufungue kwa maombi. Ubarikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tufunge.